Ni siku chache tu baada ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji kuwataka maafisa biashara wote nchini kukagua bei ya sukari duka kwa duka kwa lengo la kuangalia kama bei elekezi isiyozidi 3,200 inafuatwa. Kufuatia agizo hilo, Mlimani TV imetembelea baadhi ya maeneo na kukutana na wafanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam ambao wameiomba serikali kupunguza zaidi bei ya sukari ambayo itaenda kumsaidia mwananchi wa kawaida.
Na wale watu wenye viwanda company wakipunguza bei, na sisi wadogo tutapunguza, wafanya biashara wadogo, sababu mwisho wa siku biashara kwa yani kwa sukari ikiwa bei juu zaidi, na sisi itakuwa lazima tuuze bei juu zaidi ili tupate faida.
Toa mada yake kwenye sukari ni sawa, lakini mimi naombi kwa serikali, huenda wangejadili sukari ikapungua kidogo, sababu sukari ina matumizi mengi kuliko kitu kingine. Hasa kama serikali unaona jinsi ya kupunguza zaidi, ingekuwa bora zaidi, sababu anayeumia zaidi ni mtu wa hali ya chini, mtumiaji, sio mfanyabiashara. Sababu sisi tunaangalia jinsi ya kununua na jinsi ya kuuza. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, kama inawezekana wangefanya ikawa chini zaidi.
Kwa upande wao, mamalishe ambao kila uchao hununua sukari kwa ajili ya matumizi katika biashara zao, wameiomba serikali inavyopanga bei elekezi iwaangalie wananchi wa hali ya chini ambao kwa asilimia kubwa ndio.
Kwa wateja. Wateja wanataka chai 200, wanataka chai 300. Ili nipate 3000 nipate vikombe 10. Sukari kilo moja siwezi kupata faida, nitapata vikombe 10. Je, faida yangu iko wapi? Mtu anapiga bajeti ya sukari, apige bajeti ya mkaa, apige bajeti ya viungo vya chai, ili mradi upate na wewe faida. Kama sukari ishanunua 3000, viungo, mkaa, ina maana napiga bajeti ya chai, nipige bajeti kuanzia mkaa, viungo na sukari yenyewe. Sukari imeshapanda, je, viungo na mkaa nitalipaje? Ina maana kila siku mimi nitabaki kuwa mama lishe nisiyekuwa na maendeleo, nisiyewezeshwa. Maana kuwezeshwa sio lazima ukachukue mkopo. Kuwezeshwa ni bei rafiki ya bidhaa. Unaponunua bidhaa na bei rafiki, na wewe huku ndipo unawezeshwa. Kama biashara haina bei rafiki, huwezi kuwezeshwa.
Aidha, baadhi ya wananchi ambao hununua sukari kwa matumizi ya nyumbani wametoa maoni yao kuhusiana na bei ya sukari kwa sasa.
Sababu nakosa hela. Hela yenyewe ndo hivi kama hivi kidogo napata kwa siku 3,000, 4,000. Haya, hiyo hiyo nigawe kwenye sukari, hiyo hiyo nigawe kwenye mboga, hiyo hiyo nigawe kwa hali yangu hainikizi. Yaani kwa sisi wananchi pamoja na Mama Samia, angalie kwa jicho la huruma, atuangalie hasa sisi wamama.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Evodia Laurent, Mlimani TV, elimu kwanza.